Tanzania yetu.
Wakati tunapata uhuru na hata kabla ya muungano, ilikuwa shida watoto wetu kwenda shule. Ilikuwa ni wale tu watoto ambao wazazi wao wana uwezo walikuwa wanaweza kupata elimu. Lakini baada ya kupata uhuru na baada ya muungano, elimu ya msingi imekuwa ni kwa watoto wote, na kwa kweli imekuwa lazima kwamba lazima kila mtoto aweze kupata elimu ya msingi. Na sasa hivi tunashuhudia elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Wanafunzi wanaweza kwenda shuleni, hakuna sababu kisingizio cha kwamba mimi siwezi kwenda kwa sababu wazazi wangu hawana uwezo wa kunisomesha. Lakini hata wale wanaofanya vizuri baada ya kumaliza kidato cha sita, kuna fursa ya mikopo ya elimu ya juu ambayo watoto wa maskini ambao wazazi wana uwezo wanaweza wakaitumia, na kwa kweli wanaitumia, na tumeshuhudia ongezeko la budget kila mwaka kwenye huduma hii ya mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo kwenye swala la elimu tumepiga hatua kubwa, lakini hata kwenye swala la afya tumepiga hatua kubwa sana ukilinganisha mwaka 64 na leo tulipo. Sasa hivi kila kata ina kituo cha afya, kila kijiji kina zahanati, lakini hospitali za wilaya zimekuwa zinaongezeka, lakini zinaboreshwa, zinapatiwa vifaa vya kisasa na wataalamu wa kutosha. Vituo vya afya wakati ule vilikuwa ni haviwezi kutoa hata operation, lakini sasa hivi tuna vituo vya afya ambavyo vinaweza kutoa hata operation, vina waganga kabisa vituo vya afya. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hatua gani tuliyopiga kwenye eneo la afya. Sasa kwenye hospitali za mkoa na zenyewe zimeboreka zaidi, lakini tumeshuhudia pia ongezeko la hospitali za rufaa. Zamani zilikuwa ni mbili tu labda au tatu, lakini sasa hivi utakuta walau kila kanda kuna hospitali ya rufaa. Hili ni eneo ambalo pia limeboresha afya za watu, na taifa lenye afya nzuri ndio taifa linaloweza kupata maendeleo. Kumekuwa na ongezeko la maji safi na salama, sio tu mijini lakini mpaka vijijini. Kwa hiyo hili nalo ni eneo ambalo ukilinganisha mwaka 64 na sasa tumepiga hatua kubwa. Kwenye sekta za kiuchumi pia huko ndio kila mtu anaweza kaona kwa kweli tumepiga hatua kubwa. Sisi ukiangalia hata kwenye eneo la madini, sasa hivi mchango wa madini kwenye pato la taifa ni mkubwa ukilinganisha na mwaka 64. Sasa hivi kwa nasikia waziri jana anasema tumefikia zaidi ya mchango wa madini kwenye pato la taifa ni zaidi ya asilimia 9. Na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tufikie asilimia 10 na kuzidi kadri inavyowezekana ili kuweza kurahisisha maendeleo ya taifa hili. Lakini pia kumekuwa na uwekezaji mkubwa kwenye madini, lakini pia kumeanzishwa masoko ya madini katika maeneo mbalimbali. Hii yote ni kuongeza uwezo wa kiuchumi ili wananchi tuweze kuhudumiwa vizuri, na ndio maana sasa unaweza ukaona mabarabara yanajengwa nchi nzima. Sasa hivi unaweza kwenda kwa gari dogo kuanzia Dar es Salaam mpaka Mtwara, mpaka Mbeya, mpaka Arusha, mpaka Bukoba. Unaweza kwenda kwa sababu ni lami nzuri tu na zinaendelea kuongezeka. Lakini yanajengwa madaraja makubwa ambayo wakati mwingine katika eneo hilo tuzunguka hayapo. Madaraja kama daraja la Mkapa, daraja la Kigamboni, Tanzanite, na sasa hivi tunashuhudia hapo linajengwa daraja la Busisi, Kigongo Ferry pale, daraja la Magufuli. Kwa hiyo kwenye miundombinu tumepiga hatua kubwa sana. Sio kwenye barabara tu, hata bandari. Ukiangalia bandari ya Dar es Salaam wakati mwaka 64 na sasa hivi ni tofauti kabisa. Bandari ya Mtwara, bandari ya Tanga. Lakini hata kwenye viwanja vya ndege, usafiri wa anga, viwanja vya ndege vimejengwa, vimeboreshwa, ndege zinaendelea kununuliwa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwenye miundombinu taifa limepiga hatua kubwa. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la utalii. Jana nilikuwa tunashuhudia kwenye taarifa za habari, watalii wameingia karibu, imeingia meli kubwa inabeba watalii zaidi ya 700 kwa ajili ya kuja kufanya utalii katika nchi yetu. Haya yote ni mafanikio makubwa. Mimi labda nitoe wito tu kwa Watanzania wenzangu kwamba tuna kila sababu ya kuendelea kudumisha muungano. Mafanikio yote haya tunayoyaona, niliyoyataja na ambayo sikuyataja, ni mazao ya muungano. Tulivu, maendeleo, miundombinu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kudumisha muungano, na watoto wetu hawa wanaozaliwa na wanaokuwa wanatakiwa wafundishwe na waelimishwe kwamba haya mambo wanayoona sio kwamba tu yamejizukia tu hivi, ni kwamba waasisi wetu Wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Sheikh Amani Abeid Karume ndio wameweka misingi hii ambayo inakuwa ni misingi ya kuweza kutuletea maendeleo. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba Watanzania wote tudumishe muungano na tuwaombee viongozi wetu. Muombee Mheshimiwa Rais afya njema, ili aweze kuendeleza kazi yake nzuri anayoifanya ya kudumisha muungano, lakini pia na kuleta maendeleo ya taifa.